Wakati Wachaga wakiwa wamerejea nyumbani kwa maana ya mkoa wa Kilimanjaro, huku bidada Jacqueline Wolper yeye ameamua kuitumia fursa hiyo kutuonyesha kile ambacho amekivuna kwa mwaka 2023. Miongoni mwa kile alichoamua kukichagua kukiweka hadharani ni kuhusiana na mjengo wake mpya, kwa maana ya nyumba ambayo wameijenga. Ameamua kutumia mtandao wa kijamii kwa maana ya ukurasa wake wa Instagram kuposti nyumba ambayo kwa hivi sasa tayari kabisa inaonyesha imekamilika. Katika kile alichokiposti ameandika haya yafuatayo: Thank you 2023, Merry Christmas, huku vihimoji vikiwa vimefuatia hapo. Lakini waja katika comment nao hawakubaki nyuma, na baadhi ni wenzie kwa maana ya wasanii wenzake. Hapa tunamuona Elizabeth Michael hajabaki nyuma na kusema umenyoosha maelezo Mchaga, umenyoosha maelezo Mchaga, huku akionyesha zile emoji za kunyanyua mikono juu. Huku Wolper naye akajibu, we nasubiri hekalu lako uje usinitanie, shikana bana, thanks baby, akiwa amemaliza huku. Rayvanny naye akaona asiwe nyuma, emoji za kunyanyua mikono zikafata. Huku Wolper naye akajibu kwa kuandika neno my G. Hamisa Mobetto naye akaona bana we, mi nani hata nisicomment hapa, akaandika hautukwazi tajiri, huku akiweka alama za kupiga makofi pamoja na makopakopa. Wolper Stylish yeye akaja hapa kujibu, siwezi jibu kila mtu, lakini naheshimu kila anayesema zuri juu ya ile gumu nililojua alitowezekana. Mimi na familia yangu nawapenda sana. Huku Aunty Ezekiel naye akasema hata we ndugu yangu siwezi acha kupita hivi hivi, akaweka zile alama za kunyanyua mikono. Romy Jones naye, hii Krismasi itakuwa ndefu sana kwa waliokuwa kidimbwi, jamani, watacheza sana na hapo na hapa ipo, akiachilia ule msemo wa Doto Magari, mama Kizimkazi, na hapa ipo. Musa Kitale naye akaandika hapo hongera. Angel Nyigu naye akasema oh wow, huku alama za makopakopa zikifuatia hapo na kusema congratulations. Hivyo ndivyo anavyoandika. Huku Nandy naye akaona wala isiwe na shaka hata hofu ya aina yoyote, akaachia emoji za motomoto hapo. Huku MC Garabi naye akaona we hili linalikosaje, akaachia alama za motomoto hapo. Na Anna Dolls na yeye akafuata kwa kusema he, mbona hatupeani taarifa, kama vile ameshangaa. Ameshangaa kile ambacho Jacqueline Wolper bana ameamua kukiweka wazi. Ni jambo kubwa, ni jambo la kimaendeleo ambalo yeye ni sehemu ya mafanikio anayojivunia kwa mwaka 2023. Ni baadhi tu ya wale ambao nimeweza kukusomea kupitia komenti za posti aliyoposti mwanadada Wolper. Jacqueline Wolper wengi tunamfahamu hivyo, ila Instagram yake anapatikana kama Wolper Stylish, katika kile ambacho ni sehemu ya maendeleo ya kwake binafsi, kwa maana ya nyumba ambayo amefanikiwa kuijenga. Wewe kwa mwaka 2023 ni yapi ambao umefanikisha? Ilikuwa ni sehemu ya malengo yako tangu Januari ilipohitimu, Januari mosi, ukasema malengo yangu nayopaswa kutimiza kwa mwaka 2023 ni haya. Umefanikiwa kwa asilimia ngapi? Wengine wamefanikiwa kwa asilimia 80, 90 na wengine hata asilimia 100 kwa yale ambayo walikuwa wameyapanga na yakafikia. Kama hayajafikia, umejiandaa vipi kwa mwaka unaokuja, kwa maana Januari mosi 2024 mpaka itakapokamilika, ni wapi unajiona, malengo yako ni yapi? Ni muhimu hasa kujiwekea malengo kwa sababu yanakupa taswira ya nini unachokihitaji. Hii ni Wispoti TV, jangu jina wananiita Jafet wa Mipango, imehaririwa na Augusto Tabib. Mpaka wakati mwingine, na niseme usalie nasi tu kwa kusubscribe kisha uguse alama ya kengele ili kila chapisho linapokujia wewe kama mwanafamilia uwe wa kwanza kupata arafa kwa maana ya message kupitia simu janja yako ya kiganjani. Kwa heri na nikutakie Boxing Day njema.